Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa hii ya habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kikandanda ama masuala ya kabumbu kitaifa moja ya kimataifa, basi unapata hapa katika channel hii pendwa, habari za michezo na burudani. Hii ndo channel yako ya uhakika inakupatia habari za kimichezo ama inayokukata kiu ya habari za michezo kila siku na kila sana kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia, gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambao ni notification itakupatia pindi tutakapodondosha habari yetu humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, yani notification, utakuwa ni mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. Kama tu utakuwa umesubscribe, umeingia umegusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani ya masaa 24 kila siku na kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, na wewe ukisubscribe na kugusa alama kengele utakuwa wa kwanza na utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na habari zote zitakufikia wewe popote pale ulipo. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa wanajiandaa dhidi ya mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Hilal Tripoli ya kule nchini Libya, mchezo ambao utachezwa Septemba 14 ama 15 huko nchini Libya, ambapo Simba wanaanzia ugenini huko nchini Libya kwa sababu Simba ni timu kubwa kuliko hiyo Al Hilal Tripoli ya Libya katika ile second stage ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Simba wanaanzia ngazi ya pili ama second stage baada kwa sababu wao ndio wana alama nyingi zaidi tofauti na Al Hilal Tripoli, wao walianzia raundi ya kwanza, hivyo Simba wanakwenda kuwavaa Waarabu hao wa Libya katika ile second stage ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Simba wameendelea kujifua vilivyo katika uwanja wa Bunju chini ya kocha Fadlu Davids, wakifanya mazoezi ya nguvu ya ushindani kuhakikisha kwamba wanaofuata Al Hilal Tripoli ama wanaofuata Waarabu hao kuweza kupata matokeo huko nchini Libya. Jana Simba walifanya mazoezi juu chini ya mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha maeneo hao ya Bunju, na mazoezi Simba hawakusitisha mazoezi, wakaendelea na mazoezi na hivyo kufanya mazoezi ya nguvu ili wakijiandaa kuweza kupambana na hao Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Kocha Fadlu Davids anasema hakuna kulala, hakuna kulala, hakuna kupumzika, ni mazoezi mwanzo mwisho chini ya kikosi chake hicho cha Al Hilal, kikosi cha Simba ambao wanajiandaa kuwafuata Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Jana Simba wamefanya mazoezi ya kufa mtu chini ya bonge la mvua, na kuna mchezaji wote ambaye ameonekana kujificha ama kukata tamaa. Kila mchezaji alionekana kupambana japo mvua kubwa ilikuwa inanyesha, lakini hakuna mchezaji ambaye alikata tamaa. Wote waliendelea na mazoezi, na kocha Fadlu Davids naye pia aliendelea kubakia uwanjani akiendelea kutazama mazoezi na kuelekeza wachezaji wake hao ili kuweza kufanya mazoezi vizuri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kimataifa huo wa Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Kumbuka huko Libya hali ya hewa ni manyunyu na mvua na baridi. Kwa hivyo Simba wakaamua wajifue kwenye mvua kuhakikisha kwamba wanaweka mili safi, hata kama watakuta hali ya mvua huko na ya baridi, basi isiwe kigezo cha wao kuweza kuwaathiri na kuweza kupoteza mchezo. Hivyo wamejiandaa kwa udi na mvumba, ni iwe jua iwe mvua iwe sijui vuguvugu, basi wao wapo tayari kupambana kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu na kuweza kushinda.
Huo mchezo ili kuweza kusonga mbele na kutafuta tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele ambacho kitakupatia taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tunaondosha humu ndani katika channel hii pendwa, habari za michezo na burudani. Kama utakuwa huja subscribe basi nakuomba ufanye hivyo. Ukisha subscribe basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tutakuwa tunadondosha habari moto moto humu ndani. Leo tulikuwa na tips ambapo Simba wanajifua vilivyo kuwafuata Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, na jana amefanya mazoezi chini ya mvua kubwa ambayo iko inanyesha maeneo hayo ya Bunju, lakini kila mchezaji pamoja na kocha wote walionekana kujituma uwanjani kuhakikisha kwamba timu inafanya mazoezi na project yao inaenda sambamba kabisa na mafunzo ambayo wanayapata chini ya kocha Fadlu Davids. Wachezaji wameonekana kujituma licha ya mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha, lakini bado hakuna mchezaji ambaye alijificha juu ya mvua ile. Kila mchezaji alipambana kuhakikisha kwamba anatimiza lengo, na kocha Fadlu Davids naye pia alikuwepo, naye pia alikuwa ananyeshewa na mvua hiyo, kuhakikisha kwamba anasimamia mazoezi ipasavyo ili kuandaa timu kwa ajili ya kuwafuata Al Hilal Tripoli ambao Septemba 14 basi Simba watacheza mchezo huo wa stage ya kwanza katika ile second stage ya ligi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika ambapo Simba wanashiriki msimu huu, na mchezo huu utachezwa huko nchini Libya. Hivyo Simba watasafiri kuwafata hao wa Libya, Waarabu wa Libya huko nchini huko Libya. Hao ni Al Hilal Tripoli ya huko nchini Libya. Hivyo Simba wanaendelea kujifua na wanafanya mazoezi katika mvua, jua na joto kali, wakisha kwamba wanaweka mili safi kwa ajili ya kuwafuata hao Wahabeshi Al Hilal Tripoli ya nchini Libya katika kombe la shirikisho ambapo Simba wanaanzia ugenini kwa sababu Simba ndiyo timu kubwa zaidi ya Al Hilal Tripoli, na Simba watamalizia mchezo wake hapa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa Septemba 20 mwezi huu. Basi Simba watamalizia katika dimba la Benjamin Mkapa marejano dhidi ya Al Hilal Tripoli yako nchini Libya. Hivyo Simba chini ya kocha Fadlu wamejizatiti vikali wakisha kwamba wanakwenda kupata ushindi dhidi ya Waarabu hao wa Libya katika mchezo wa second stage kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika ambapo Simba wanaanzia ugenini, na pia mchezo wa marejeano basi Simba wataumalizia katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Basi hizi ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mazoezi ya nguvu ya chini ya mvua, chini ya jua wanaoyafanya kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa ili kuweza kupambana na hali yoyote ya kimazingira huko nchini Libya. Sasa tunajua kwamba nchi za Kiarabu huwa zinakuwa na baridi pamoja na mvua mvua, hivyo Simba wanapiga tizi kwenye mvua, baridi na joto pia kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa miili yao ili likitokea la mvua, la jua, la joto, basi wao waweze kupambana. Basi kama huja subscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. Kama huja subscribe, basi nakuomba subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo.